Jamii imeshauriwa kutumia huduma ya tiba shufaa kwa wagonjwa wenye magonjwa sugu kama sehemu ya tiba. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya tiba shufaa, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Rashid Mfaume amesema zaidi ya watu milioni 9 wenye magonjwa sugu duniani hufariki dunia kutokana na kukosa huduma ya tiba shufaa. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Emmanuel Samuel.
Zaidi ya watu milioni 40 duniani wenye magonjwa sugu wanaelezwa kuhitaji huduma ya tiba shufaa kila mwaka, ambapo kati yao asilimia 18 tu ndiyo inayofikiwa. Flora Aaron ni mmoja wa mashuhuda ambao waliwahi kupata huduma ya tiba shufaa. Anaeleza namna huduma hiyo ilivyoweza kuokoa maisha yake.
Tiba huwa inatumika kwa sababu ni ushauri endelevu ambao ndani yake una upendo, lakini una vitendo vinavyotumika na ule upendo, kama nilivyoeleza kwamba kumchua mgonjwa, kumnyanyua, kumgeuza, hali ambayo inawezekana hata wale wanafamilia wameshaifanya kwa muda mrefu, lakini wamefika mahali wamechoka.
Kutokana na hali hiyo, umuhimu wa jamii kupata elimu juu ya tiba shufaa ili kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa sugu unahimizwa.
Kuna mwananchi ambaye kwa mfano anaugua ugonjwa wa saratani na ile saratani iko katika hali ya kali zaidi ya ugonjwa. Mgonjwa ambaye anahitaji tiba hizi shufaa, sio tu tunavyompa huduma basi tunamsaidia yeye tu kama mgonjwa, lakini hata na ndugu pia ambao wanamhudumia.
Maelekezo kwenye halmashauri nchini katika kuhakikisha zinaboresha huduma katika ngazi ya jamii ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa popote walipo na kupata huduma ya tiba shufaa ikatolewa, huku meneja mpango wa taifa wa magonjwa sugu yasiyoambukizwa Dr. Omari Buguyu akibainisha changamoto ya huduma hiyo kwenye jamii.
Kuna masuala ya vitendea kazi mbalimbali ambavyo wanatakiwa vitumie, kuna masuala ya bidhaa za afya. Kwa hiyo ni masuala ya kimfumo, kuboresha mfumo mzima wa utoaji wa huduma, hasa utoaji wa huduma ngazi ya jamii.
Kwanza moja ya kimapokeo, tulipokea matibabu yale ya vidonge, operation. Hata ukiangalia huduma hizi za kisaikolojia zaidi, za kijamii zaidi, hazikuwa zimeingia. Tulikuwa tumepokea mapokeo ya dawa.
Ipi nafasi ya viongozi wa dini katika kusaidia jamii juu ya tiba shufaa?
Sisi viongozi wa dini tunayo nafasi kubwa ya kuwaonyesha upendo hawa wagonjwa, kushirikiana nao katika maombi, kuwapa imani na tumaini.
Inaangalia maeneo yote, inaangalia maeneo ya kisaikolojia, maeneo ya kimwili, maeneo ya kiroho.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.